والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون. يسلكوا منها سبلا فجاجا. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
Mimi naitwa Amiri Ali Amiri, ni mtoto wake na bwana harusi. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumetoka mbali sana na mpaka kufika huku maeneo kwa baba, ina maana tumepiga hatua. Ni jambo zuri la kumshukuru Mwenyezi Mungu kufika salama, kwa sababu wanasema ndoa ni nusu ya ibada.
Kwa jina naitwa Hemedi Hamza Mbwana. Mimi ni mdogo wake na bwana harusi. Namwombea dua njema kwenye jambo lake liende salama salumini. Mungu alisimamie mwanzo mpaka mwisho.
Kama jina naitwa Aba Hussein ama Aba Latif. Mimi nipo katika upande wa bwana harusi. Bwana harusi kwangu mimi namuita bwana shemeji au shemeji yangu Bwana Hamza Mbwana. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie sherehe hii iende salama na amani.
Kwa jina mimi naitwa Saidi Miraji Mbwana, ni moja katika familia ya muoaji, ikiwa mimi ni kakake ambaye jina langu naitwa Saidi Miraji Mbwana. Kwa kweli mimi ninachokiomba, naombeni sana katika siku ya leo kumtanguliza Mungu kwa kila jambo, lakini niwaombe, ndoa ni kitu kizito sana katika maisha ya mwanadamu, lakini ndoa ni kitu kigumu katika maisha ya mwanadamu. Ninachowaomba, kwa kuwa mmependana na mkaamua kuishi pamoja, ninachoomba, makosa ya kibinadamu yanakuwepo, lakini katika pande zote mbili, unapoona umemkosea mwenzako, jaribu kuomba neno msamaha, japo ni neno dogo, lakini omba msamaha ili kusiwepo na mazalisho ya mambo mengine ambayo yanaweza kuendelea ndani ya ndoa.
Dada, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Samahani, nakuona kwenye sherehe hii kuna shamra shamra sana. Sijajua kwenye sherehe hii wewe ni nani?
Mimi ni dada wa bwana harusi.
Dada bwana harusi. Samahani, jina lako tafadhali?
Humaira Miraji.
Humaira Miraji. Na bwana harusi ni nani kwako?
Ni kaka yangu.
Kaka yako. Unaweza kutupa jina la bwana harusi?
Anaitwa Mbwana Miraji.
Kwa sherehe hii una nini cha kuongea?
Jambo la kwanza namshukuru Allah ambaye ametuwezesha kufikisha siku ya leo.
Azada labda la kumwongezea bwana harusi au bi harusi chochote kile ambacho unaweza kujisikia kama ni dua, kama chochote kile unachojisikia.
Mimi naomba maisha marefu yenye amani na furaha kwenye maisha yao ya ndoa.
Asante.
تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين.
Na kama alivyotangulia imamu wangu amesema tutoe nasaha. Kwa hiyo hizi tunazonitoa ni nasaha kwa wale ambao kwamba wapo katika jukumu zima ya ibada ya ama kwa hakika jambo hili la ndoa ni jambo ambalo kwamba linahitaji uvumilivu. Maisha ya ndoani ni maisha ambayo kwamba yanahitaji uvumilivu kwa wale wanandoa. Ikiwa hutokuwa mvumilivu, ima wewe mwanamke ama mwanamume, basi maisha ya ndoa yatakushinda. Lakini ikiwa umvumilivu, basi maisha ya ndoa utayamudu. Kwa nini tumeambiwa tuoe? Na kwa nini wameambiwa wanawake waolewe? Ili kupatikane utulivu katika nyumba, kupatikane mapenzi. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Cha kwanza kupatikane kwanza yale mapenzi. Mwanzo wa ndoa, mwanzo wake basi inakuwa ni yale mapenzi ya kupendana, lakini itafikia stage uingie katika rahma. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi mapenzi na huruma.
Weka acha fanya msosi mwanangu, sikia. Msikia, fanya kweli.
Kwa hiyo wale wanandoa
Wewe kupiga alafu unanisikia. Alafu unakuja.
endapo watakula ujana wao katika yale mapenzi, lakini mwisho kuna lile neno wa rahma. Huko siku zote ndo tunafeli katika neno wa rahma, ule huruma, kule kusikitikiana kwetu sisi inakuwa baadhi hawana zile huruma.
Atasimama. Karibu imamu wa mtaa, utupe nasaha na wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal akibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ama ndugu zangu mliohudhuria, tupo katika swala zima la nikah, kwamba tupo katika maandalizi ya kumsubiri bwana harusi na bibi harusi.
Kwanza kabisa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie jambo letu hili liweze kukamilika. Kusema kweli mawaidha yatakuwa yashazungumzwa sana, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'ani ya kwamba arrijalu qawwamuna 'ala nisa, kwamba wanaume wawe ndio wasimamizi wa wanawake. Bima faddala Allahu ba'dhuhum ala ba'dhi, kwa vile Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya baadhi ya viumbe ni bora kuliko viumbe wengine. Wa bima anfaqu min amwalihim, na mwanaume amekuwa ni bora kuliko mwanamke kwa ajili yeye baada ya ndoa yeye atamtamkiwa mahali na hatimaye atatakiwa alipe mahali. Aswali Bwana Mtume. Kwa hiyo baada ya mwanaume kumchukua mwanamke akawa kwenye himaya yako, au mwanamke kuja kuolewa na mwanaume akawa ndio mumeo, pia inahitajika kwa wawili hawa kila mmoja kuwa anakuwa na uvumilivu na mwenzake, kuwa kila mtu kwanza awe anampenda mwenzake. Hii ndiyo safari ambayo kwamba ni safari nzuri katika ndoa. Na pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia hasa wanaume, akasema ishini na hao wanawake kwa wema, kwamba tuishi huku tunawabembeleza. Hata kama utakuwa unamuoa mwanamke kuna baadhi ya mambo hayajui, twatakiwa tumfundishe ili hatimaye aweze kujua kama wenzake. Ndiyo ikafikia hatua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, tazawwaju wala tutalliku, oeni wala msiache. Akiwa na maana, yani tukioa tuwe twakamata ndoa haswa, tusikubali leo tumeoa kesho kutwa tunaacha. Hii sheria haipo. Ndiyo maana Mtume akasema oweni wala msiache, fa inna talaka yahtazu arshi rahman. Mtume anahadharisha kabisa, anasema hakika kuacha ni katika halali ambayo kwamba anaichukia Mwenyezi Mungu. Tena pale ambapo kwamba utakuwa umemwacha mkeo, arshi ya Mwenyezi Mungu inakuwa inatikisika, kuonyesha kwamba hili ni jambo ambalo kwamba si lenye kuridhisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ayuha almuslimuna alkiram, usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuna haki ya kumshukuru kwa vile kutujalia tupo katika neema kubwa ya dini ya Uislamu, wakafa biha min ni'ma, na kumtakia rahma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye alimkuta mwanamke akiwa ameingizwa katika mazingira yasiyoridhisha, mwanamke akiwa haheshimiki, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mafundisho yake akampatia heshima mwanamke. Kuna haja ya kumtakia rahma na amani kupitia katika vipengele vya namna kama hiyo. Wametangulia wenzangu waliotangulia, Maimamu kwa maustadh pamoja na shekhe wetu, kwa hakika walikuwa wanatosha kabisa kwa maneno yao walioyazungumza.
Muhammadi ni mzuri sana, Muhammadi ni mzuri sana,
Huyo Muhammad,
kazaliwa Maka, ni mji wa baraka, kazaliwa Maka, ni mji wa baraka.
Muhammad.
Ala Muhammadi wayala ni mzuri sana, Ala Muhammadi wayala ni mzuri sana, Alijannatu wa naimuha,
Asadolema,
alijannatu wa naimuha,
asadolema,
alijannatu wa naimuha. Ajamani leo
leo twashangilia
twashangilia,
harusi ya Mbwana,
jamani leo
leo twashangilia harusi ya Mbwana.
twashangilia, alijannatu wa naimuha,
Sadolema,
alijannatu wa naimuha.
sadolema,
Yapendeza mambo ya Mtume Muhammad. Harusi ni sunna njema, ni kitendo cha watu wema, wanafanya watu wema tena kwa mapenzi yalo mema.
kabisa kabisa.
Jamani leo
Leo twashangilia harusi ya Mbwana, leo twashangilia harusi ya Mbwana.
shangilia, jamani leo twashangilia, alijannatu wa naimuha,
Sadolema,
alijannatu wa naimuha,
sadolema,
alijannatu wa naimuha.
sadolema.
Ya Rasulullah ya Habibi, Ali walizina ningilibili maka Madina kulizuru kaburi la Mtume Muhammad. Ala swalina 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 swalina, asifiwe mtume wetu,
Asifiwe Muhammad,
asifiwe mtume wetu.
asifiwe Muhammad.
Swala la nabii.
Habibi.
Adamu na Hawa, Adamu na Hawa, Adamu na Hawa, Adamu na Hawa, walipewa kitabu jamaa, Adamu na Hawa,
Adamu na Hawa, kitabu Adamu na Hawa, kitabu Adamu na
Adamu na Hawa, Adamu na Hawa, Adamu na Hawa, Adamu na Hawa, walipewa kitabu jamaa, Adamu na Hawa,
Adamu na Hawa, Adamu na Hawa, Adamu na Hawa, alipewa kitabu Adamu na Hawa, alipewa kitabu Adamu na Hawa.
Adamu na Hawa, Adamu na Hawa, Adamu na Hawa, Adamu na Hawa, alipewa kitabu jamaa, Adamu na Hawa, Adamu na Hawa, Adamu na Hawa, alipewa
Adamu na Hawa, Adamu na Hawa, Adamu na Hawa, alipewa kitabu Adamu na Hawa, alipewa kitabu Adamu na Hawa.
alipewa Shamsu Habibi.
Habibi,
Jamani, dunia tunapita kuja tembea, lakini nyumbani kwetu ni akhera peponi.
ukiswali utaenda
Tufanyeni ibada zilizokamilika, maana zama za kiyama zimekaribia. Ya Rabbi, dunia kuna kufa,
dunia, tutaiacha dunia, dunia tumekuja tembea, akhera ndo makazi.
akhera dunia, ya Rabbi, dunia rahaba,
Dunia Tutaiacha dunia, dunia tumekuja tembea, akhera kazi
Kibaru
Yesu.
kibaru
Safu kubwa, safu kubwa, safu kubwa.
kibaru kibaru Ya Rabbi dunia marahaba,
Dunia tutaiacha dunia, dunia tumekuja tembea. Haya,
Mtume wetu kasema sikitini Madina.
tumeumana. Kasemaje?
Mtume wetu kasema sikitini Madina.
Aha, ya
Tumekatangaza wasiwasi mjini Madina, hakuna pepo isiyompenda jirani mwema. Tumekatangaza wasiwasi mjini Madina, hakuna pepo asiyempenda jirani. Allah,
tukasema kekele Madina,
Allah, mtume wetu
tukasema kekele Madina, tukasema wasiwasi mjini Madina, pepo bila mpenda jirani mwema,
ala ya ilahi, mtume katangaza wasiwasi mjini Madina. Mtume kasema wasiwasi mjini Madina.
wasiwasi mjini Madina, kuna pepo bila mpenda jirani mwema.
Waislamu tupendane, tuwe ni kitu kimoja. Waislamu tupendane, sote ni kitu kimoja. Tumekatangaza wasiwasi mjini Madina, hakuna pepo asiyempenda jirani mwema. Tumekatangaza wasiwasi mjini Madina, hakuna pepo asiyempenda jirani mwema. Allah akasema, ala ya ilahi tukasema, akasema ala ya ilahi, mtume katangaza wasiwasi mjini Madina. Ala ya ilahi, mtume katangaza
Wasiwasi mjini Madina,
hakuna pepo asiyempenda jirani Ala nabii.
mwema.
Kama unaenda sasa nikupe na mimi nipige shot moja. Naama kwenye picha. Nataka nipige shot moja. Naama picha. Halo.
Akhabaki Nabi Muhammad, moyoni ameniingia, siwezi kuvumilia, anazidi kunishambulia mahaba yake Nabii
Halo. Naam. Haya.
Ekazaliwa Maka Mtume, ekazaliwa Maka Mtume, akazaliwa Maka Mtume. Ala nabii ahadi ena miti siizam ena kunu siiza iminna kadi jangu jarusi bwana anna kadi jangu jarusi bwana imisiiza na kadi jangu jarusi bwana ena miti na kadi jangu jarusi bwana. Ya Rasulullah ya Habib,
Nadhani wale wahusika ambao tulikuwa tunawasubiri wametokea. Kwa hiyo tunaomba utulivu ili tutekeleze sasa ambalo ndilo lilotuleta haswa kuliko yote. Maana nyinyi nyote hapa ni mashahidi. Basi muwe watulivu ili jambo letu liendelee.
Bismillahirrahmanirrahim. Takabbari dua zati Nabii Muhammad Mustafa al-Fatiha.
لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم سهل لنا لمن نريد ونجنا من النخاف بفضلك يا لطيف. اللهم سهل لنا لمن نريد ونجنا من النخاف بفضلك يا لطيف. اللهم سهل لنا لمن نريد ونجنا من النخاف بفضلك يا لطيف. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. ثم إن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وأوعد بالعذاب الأليم عليه. فقال تعالى في تحريمه عنه والنهي عنه: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى في تحليله: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وقال تعالى في الأمر بتقوى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إنه كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. ثم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر بذلك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الولود الودود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. قولوا جميعا: نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله. آمنا بالله وبما جاء عن الله على مراد الله. آمنا برسول الله وبما جاء عن رسول الله على مراد رسول الله. آمنا بالشريعة وصدقنا بالشريعة وتبرأنا من كل دين يخالف دين الإسلام. نعوذ بالله من المنكرات، نعوذ بالله من ترك الصلاة، نعوذ بالله من جميع ما يكره الله.
Nitakuoza juu ya misingi aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni kukamatana kwa wema, na ikitokea kuachana mwachane kwa wema. Bwana bin Miraj, ninakuoza Najma binti Ferdinand kwa mahari mliyokwisha kubaliana.
Ndio, nimekubali. Najma Ferdinand Tembo kwa mahali tuliyokubaliana.
Bwana bin Miraj,
Labda
nimekwisha kuoza Najma binti Ferdinand kwa mahari mliyokwisha kubaliana.
ndiyo, nimekwisha muoa Najma Ferdinand Tembo kwa mahali tuliyokubaliana.
Barakallahu lak wa baraka alaik wa jamaa bainakum fi khairi wa afia.
Naam, mashaallah.
Na ndugu zanguni, baada ya kumaliza jambo hili la nikahi, tayari bwana Mbwana ashaoa, ashapata mke, bali kwa sababu ya muda mfupi tutaomba tambihi kidogo kuhusiana na jambo hili la ndoa kwa dakika 5 tu tupate faida inshallah. Yupo Ustadh Salim, karibu.
Wa baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametujalia sisi wote kukusanyika katika jambo hili, jambo zuri, jambo lenye baraka, jambo lenye kutangaza sifa ya kibinadamu. Maana jambo hili la sala la ndoa limehusishwa zaidi na kiumbe mwanadamu, kama swala la kuzaana. Hili ukilipeleka katika viumbe, basi kila kiumbe kinazaa, lakini swala la kuzaa mwanadamu likawekwa katika mipango maalum, mipango mingine ambayo kiumbe mwingine hajai kupewa, ambayo ni mipango ya ndoa. Sasa sote, kila mmoja afahamu tupo ndani ya jambo la kibinadamu. Allah alitilie baraka. Na hii ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala vile alivyosema, fankihu ma taba lakum. Mashekhe wanafahamu, hivi punde shekhe kaisoma kwenye khutba, oweni wale mnawapenda. Kwa hiyo ndugu yangu bwana Miraj, mashallah, barakallahu fi, Allah akubariki sana ndugu yangu. Jambo hili ni jambo ambalo limekuzunguka zaidi wewe. Maisha ya ndoa utakwenda kuyajua wewe, baina yako wewe na mkeo. Kitakachowajenga katika ndoa yenu ni lugha nzuri na vitendo vizuri, hakuna kingine. Jinsi mke atakavyokuwa na lugha nzuri na vitendo vizuri kwako wewe, maana yake anakulazimisha wewe kumpenda. Lakini vile vile wewe utakapokuwa na lugha nzuri na vitendo vizuri, maana yake unamshawishi yeye kufanyaje? Kumpenda. Kwa sababu gani? Jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha. Hizi nyoyo hizi zimeumbwa juu ya kumpenda yule ambaye amezifanyia wema. Aitambue dini, aile ajue thamani yao katika dini. Akishajua thamani yao katika dini, utakuwa na maisha mepesi sana. Allah kusimamia katika hili.
Amin, amin.
Maana hakuna kitu kigumu sana kama mtu kuisoma dini.
Amin.
Elimu zote ni nyepesi sana, lakini sio kusoma dini bwana. Kimwona mtu kaisoma dini, ujue kaacha jambo na kafanya jambo.
Kwa hiyo ndugu yangu, mashallah, Allah akuzidishie na Allah atengeneze maisha yenu, na kwa mkusanyiko huu iwe ni sababu ya Allah kutia baraka katika ndoa yenu. Kila mwenye jicho la husda Allah aliepushe, kila lenye kheri Allah azidishe mara mbili, na pia nanyi Allah akubarikini katika kizazi chenu, akupeni watoto.
Wapeni njia, wapeni njia, wapeni njia,
Ndoa idumu daima, ndoa isijevunjika. Rabbi wape baraka, wajalie salama, watoto wema, waepushe na shari, wape kila la kheri. Ala twakuomba
wapeni njia.
hakuna mwingine,
Mama mzaa bibi harusi, kina mama mzaa bibi hatuwaoni.
hakuna mwingine, Allah, hakuna mwingine ila Mola. Hata ukipatwa na balaa wamtegemea nani wewe?
Hakuna mwingine ila Mola Subhana ya Allah.
Hata ukipatwa na balaa wamtegemea nani wewe?
Hakuna mwingine ila Mola Subhana ya Allah.
Hata ukitaka kuolewa wamtegemea nani wewe?
Hakuna mwingine ila Mola Subhana ya Vigelegele jamani, vigelegele, vigelegele.
Hata ukitaka kuoa unamtegemea nani wewe? Ala na wali mwema,
Vigelegele jamani, vigelegele. Aliyu mwema,
ala maharusi wema,
harusi wema, harusi wema,
ala wamependana vyema,
wamependana
jamani wamependana vyema,
wamependana.
twaomba salama, Rabbi wape baraka, harusi wetu waishi salama, daima.
Vigelegele, vigelegele jamani,
Ala
vigelegele jamani. Ni familia ya bibi harusi hiyo.
Hakuna mwingine ila Mola Subhana ya Allah.
Hakuna mwingine ila Mola Subhana ya Allah.
Hata ukipatwa na balaa wamtegemea nani wewe?
Hakuna mwingine ila Mola Subhana ya Allah.
Hata ukipatwa na balaa wamtegemea nani wewe?
Hakuna mwingine ila Mola Subhana ya Allah.
Jamani, maharusi wema,
Harusi wema, harusi wema,
maharusi wema,
harusi wema, harusi wema.
jamani, wamependana vyema,
Wamependana vyema, wamependana vyema,
ala wamependana vyema.
wamependana vyema.
Jamani, kwa Mungu hakuna kombo ningemkomba mama. Kweli kifo kina huruma, baba unasubiriwa akupiga picha, awewe mama unasubiriwa kupiga picha. Jamani mama we mama, jimwewe mama, onyesha mfano uwanjani. Jimwewe mama, onyesha mfano uwanjani.
Malimuna haraka haraka.
Jamani mama huyo mama Maimuna naye mama.
Mama huyo mama,
Jamani mama huyo mama
Mama,
Mama,
Mama Maimuna,
yawa jamani, mama huyo mama.
mama unatafutwa,
Rafiki
mama ukapige picha.
uko wapi? Uko wapi?
Jamani, mama huyo mama, Maimuna naye mama, mama huyo mama, mama mzazi naye mama.
Maimuna, tafuta sio rafiki. Oh mama,
Jamani, mama huyo mama, mama mzazi naye mama.
jamani, vigelegele kwa Maimuna.
Jamani, mama,
Maimuna, Rukia, Hutuwa, wote wapo hapa, vigelegele kwao jamani.
mama mzazi naye
Kuna Asia hasa lale, shughuli ipo.
mama wamependeza, mama wana zawadi.
Asia huyo naye kaingia jamani. Haya haya,
Jamani, mama we, sina cha kukulipa mama,